Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
You my baby, you my baby, you my. DJ, what's popping on, bro? Drop down that shit. Everybody's in the building. Buddha Cox in the building. Wengi Ali's in the building. Ginger's in the building. San Siro family is in the building. Let's go. What's popping over there?
Hapa hapa mwanangu. Konde huyo hapa mwanangu. Konde huyo hapa mwanangu, mbona watu wampigi taa huko mwenye taka.
Piga na ile picha. Kale katoto.
Ya katoto piga picha. Yeye kadogo piga picha. Kachukua picha kaile kadogo.
Na mtazamaji wa East Drama, kama unavyoona hicho ndio kitu ambacho kimetokea hapo. Ni Harmonize alikuwa anaondoka baada ya kuzimiwa mziki, lakini inavyosemekana ni kwamba yote hayo bwana yametokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea chini ya kapeti. Hapo alikuwa yuko na Lama producer fulani hivi wa muda mrefu, hapo alikuwa anakwenda kwa ajili ya kupanda gari na kuondoka, kwa sababu ni kama vile sherehe ilikuwa tayari imeshavurugika, kwa sababu ilitakiwa iendelee, lakini ndio vile tena mziki ulizimwa. Hivyo basi moja kwa moja Konde Boy ikabidi apande gari na kuondoka maeneo yale kutokana na kwamba katika klabu hiyo ya Element bwana ni design kama vile amezimiwa mziki, kitu ambacho kimemfanya awe mnyonge kwa kweli na aondoke. Lakini chanzo cha yote hayo inasemekana kwamba imetokana na issue nzima ya kuonekana, kwa sababu kabla tu ya mziki kuzimwa ni kwamba kuna mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz na MENEJA wa WCB, hapa namzungumzia Sallam SK, alionekana maeneo hayo ya Element akiwa anaingia, na baada ya hapo tu ni kwamba baada ya muda mfupi tu kipindi Harmonize alikuwa anaendelea kuhype ile cloud ambayo ilikuwa pale kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi wake wa nyimbo mpya. Ni kwamba kilichotokea bwana ni kwamba pale Element ni kwamba bwana ghafla tu nyimbo zikabadilishwa. Nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa pale ni za wale watu ambao walikuwa wanatajwa kama vile wakina Chila na wasanii wengine ambao walikuwa pamoja na Harmonize, lakini ghafla tu nyimbo zikabadilishwa na zikaanza kupigwa nyimbo za Burna Boy, kitu ambacho kilimfanya Harmonize awe hana jinsi, hana cha kufanya, bali tu bora akaamua bora aondoke maeneo hayo ya Element. Kwa hiyo shughuli ikawa imeishia hapo. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile check video hii mpaka mwisho. Weka maoni yako katika comment section, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lakini hicho ndio kitu ambacho kimemtokea Harmonize, ambapo inasemekana bwana hizo figisu zimetokana na moja kati ya mameneja wa Wasafi WCB, hapa namzungumzia Sallam SK kwa sababu alionekana maeneo yale. Lakini pia vile vile ni kwamba kama vile kuna rumors ambazo zinaendelea, inasemekana kwamba klabu hiyo ya Element Salam bwana ana hisa zake, kwa hiyo anachosema kinafanyika on time. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, usahau subscribe, tufollow kupitia kurasa yetu at East Drama on Instagram, andika east_drama. Your boys out.